Habari za wakati huu, karibu sana katika makala yetu ya michezo Mshikemshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdullah Chikawe. Kikosi cha Yanga kimeondoka hapa Dar es Salaam hii leo kuelekea Kilimanjaro ambapo itaweka kambi ya muda mfupi kuelekea mchezo wake wa marudiano ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Township Rollers ya Botswana. Ikiwa kambini, Yanga Ijumaa ya wiki hii itacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Polisi Tanzania kabla ya Jumapili kucheza dhidi ya AFC Leopards ya Kenya huko Arusha.
Iwapo mwalimu atayatumia mazoezi haya pamoja na hizo mechi mbili za kirafiki, basi tutakuwa tumeshakinoa kikosi chetu tayari kwa ajili ya kuelekea huko Gaborone ambako tutacheza mechi na Township Rollers ya marudio. Lakini kwa mazungumzo ya mwalimu ya kiufundi alivyokutana na uongozi ni kwamba na imani kubwa sana na timu na wachezaji wana hali ya kuona kwamba wataweza kufanya vizuri na kuweza kuingia katika raundi ambayo inafuata. Na kama nilivyozungumza hapo awali, hali ya kambi inakwenda vizuri na hivi tunavyozungumza kwamba wachezaji wetu wale ambao kidogo tulikuwa tuna mazungumzo nao tumesha kwenda tunakwenda nao vizuri, mmoja wapo akiwa ni Juma Abdul ambaye ameungana na wachezaji wenzake kuelekea kule Kilimanjaro kwenye camp, hali kadhalika na Kelvin Yondani ambaye tangu majuzi alikuwa na wenzake. Kwa hiyo hii yote inazidi kuimarisha kikosi chetu, na pia tumekuwa na mazungumzo na Dante leo hii na kesho tutakuwa na mazungumzo naye. Imani yetu tu kwamba tutakwenda vizuri na vijana wetu ambao tunathamini sana mchango wao. Kwa hiyo na wenyewe watajiunga na wenzao katika siku mbili tatu hizi zijazo. Kwa hiyo hii yote ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu ambayo ni strong na timu ambayo ya kupambana. Na sambamba na hilo, kupitia kwa naibu katibu mkuu tulishawasiliana na wenzetu wa CAF ili kuona ni jinsi gani ambavyo tukapata zile leseni. Kwa mazungumzo yanaendelea, ni imani yetu kabisa na jitihada za dhati zinafanyika kuona kwamba leseni za wachezaji wengine zinapatikana ili ninavyokwenda Botswana tuwe na kikosi ambacho kimekamilika.
Wakati huo huo, mchezaji wa zamani wa Yanga Ahmed Amasha ametoa vifaa vya michezo kwa timu yake hiyo ya zamani ambavyo baadhi yake ni mipira pamoja na vizibao vya mazoezi.
Kabisa.
Kwa pamoja toka mwaka nilivyoondoka sijatupa mkono Yanga. Kila nikija ninachopata naleta misaada, kuja kuangalia mechi, na mechi ya juzi nilikuwepo, ndio kabla siku moja kufika.
Kuelekea mchezo wake wa marudiano ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya klabu ya UD Songo ya Msumbiji, mabingwa wa soka hapa Tanzania Simba Sports Club hii leo ameendelea na mazoezi yake kwenye viwanja vya Gymkhana Dar es Salaam. Mazoezi hayo yamefanyika baada ya siku moja ya mapumziko waliopewa wachezaji wa timu hiyo. Timzo Kalugira anakuja na undani wa taarifa.
Gymkhana kwenye uwanja huu jijini Dar es Salaam. Kinachoendelea hapa si kingine, ni kama ambavyo unaweza ukajionea mazoezi ya nguvu kabisa kwa mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, au si wengine ni wekundu wa Msimbazi Simba, wakiwa wanakabiliwa na michezo miwili ya hivi karibuni. Mchezo wa kwanza ukipigwa Agosti 17 katika dimba la Taifa majira ya hapo jioni, ikiwa ni duru ya kufungua pazia la ligi kuu ya soka Tanzania bara, nikimaanisha kwa maana ya mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Azam FC. Lakini pia kuna mchezo wa marudiano dhidi ya USD Songo ambao walitoka suluhu katika mchezo wa awali kule Msumbiji. Lakini leo kocha tumemwona akiangazia sana katika suala la umaliziaji golini, kwa maana ya kwamba mchezo wa kwanza kama ambavyo hawakupata goli hata moja, lakini pia wakijenga stamina, lakini vile vile wakijaribu kutafuta pumzi katika mchezo huo, kwani huenda zikaenda mpaka dakika 120 ili aweze kupatikana nani anaweza akasonga mbele. Lakini tumuulize kocha, yeye anaona changamoto gani kuelekea katika mechi hizo mbili zinazomkabili?
You know that the first trophy of the season is coming on Saturday, so even if it's the beginning of the season, it's one trophy.
Unajua kombe la kwanza linakuja Ijumaa, kwa hiyo tunahitaji kuanza msimu na kombe.
So it's an important game, and we are competitive, so we play to win.
Ni mchezo muhimu na utakuwa na ushindani. Tutacheza tushinde.
I think that Azam, and we are competitive, so we play to win.
Najua Azam nao wanahitaji kombe na Simba pia.
I think that Azam would like to get this trophy, and Simba as well.
Mchezo wa Ngao ya Jamii utakuwa unavutia.
So it's interesting. We have this Charity Shield game.
Michezo yote itakuwa migumu. Kwanza tukianza na Azam, ndio mchezo unaenda kufungua msimu, wote tukiwa katika maandalizi ya msimu unaokuja. Kwa hiyo tunaamini Azam watakuwa wamejiandaa vizuri na sisi pia tutakuwa tumejiandaa vizuri. Kikubwa tutaenda kupambana na kuhakikisha tunaweza kupata ushindi katika mchezo, tuwe tumeanza msimu huu vizuri. Pia kwa mchezo wa marudiano kwa Champions League, tunacheza nyumbani sasa, mchezo utakuwa mgumu.
Tumeweza kusomana, ile timu imetujua aina gani ya mchezo tunaotumia na wao tumeweza kujua. Kwa hiyo kikubwa naamini mwalimu wetu atatengeneza game plan nzuri na tutaweka juhudi zetu kama wachezaji, tutapata matokeo na tutavuka katika raundi hii.
Tumejiandaa vizuri kwa mechi inakuja dhidi ya Azam, pia na mechi inakuja ya kimataifa. Nadhani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri.
Kuhusu maendeleo ya mlinda mlango Aishi Manula, Dokta anaweka wazi maendeleo yake.
Kwa kweli Aishi Manula anaendelea vizuri. Tulimkuta na majeraha ya nyama za paja na tulifanya vipimo ambavyo vilionyesha kwamba inabidi apumzike kwa muda wa wiki 3 huku akiendelea na matibabu. Sasa ni wiki 2 zimeisha, imebakia wiki moja, lakini jambo la kushukuru ni kwamba mpaka sasa hivi maendeleo yake yanaridhisha sana. Hivyo tunatarajia baada ya wiki moja kuisha, amini wiki ijayo atarejea aanze mazoezi mepesi.
Hayo ni ya kocha, lakini pamoja na baadhi ya wachezaji. Yote kwa yote, dakika 90 ndio zitakazokuwa mwamuzi, na nikushauri wewe kama shabiki, fika uwanjani basi uweze kuishangilia timu yako, lakini kama ukishindwa, hakikisha unalipia kisimbuzi chako cha Azam TV ili uweze kuangalia mitanange hiyo, kwani itakuwa mubashara. Na ni channel gani tutaweza kutajia kadri siku zinavyozidi kwenda. Kutoka katika uwanja wa Gymkhana, langu jina Sports Lady Jipso Kopira, Azam Sports.
Metisha Sports Lady. Wachezaji wa zamani wa Simba na Yanga wanatarajiwa kucheza mechi ya kirafiki baina yao Jumamosi ya wiki hii kwenye uwanja wa Ilulu mkoani Lindi. Miongoni mwa wachezaji ambao watashiriki mchezo huo maalum kwa wakongwe hao ni Thomas Kipese wa Simba, lakini pia na Edibil Lunyamila wa Yanga.
Na washauri vijana wajitokeze kwa wingi sana kuja kuangalia. Najua ni somo moja ambalo watapata. Kwa wale ambao wanataka kucheza soka waje, wataona, watachukua japo kitu kimoja kiwili tulichokuwa tunakifanya.
Vijana wanaotaka kuangalia zamani tulikuwa tunafanya nini, tunawaalika tarehe 17 waje kwa wingi waangalie vipaji, waje kuchukua vitu tulivyokuwa tunavifanya wakati wetu. Kipese alikuwa anapiga cross vipi, Edibili alikuwa anapiga chenga vipi, Monja Liseki striker, Dua Saidi, wakina Idi Selemani, Mamidi Fidi wa mpira. Kwa hiyo watu waje kuona wakati wetu tulikuwa tunachezaje mpira.
Lengo letu ni kuonyesha burudani katika mkoa wa Lindi, kwamba wanaenda kuiona Simba na Yanga ya ukweli, sio ya kubabaisha. Maana wanaenda kuona Simba na Yanga ambayo ya watu ambayo walikuwa wanacheza mpira na moyo. Sio unacheza mpira sasa hivi dakika 2 unaweka kileleni mara nini. Zamani watu walikuwa wananyoa vipara sana sana manywele tu kama sisi zamani, biashara imekwisha.
Tuna kitu kwa sababu wengi hawajatuona muda mrefu. Nadhani ndugu waandishi, hata kwenye pambano la utambulisha Yanga hapo mliona tulivyocheza na Pamba. Kwa hiyo tunaahidi ushindi kwa upande wetu.
Wakongwe hao wa Simba na Yanga. Wachezaji wa Tanzania watakaoshiriki michezo ya Afrika huko Morocco wametakiwa kupambana kuitetea nchi yao kwa kushindana kwa moyo wa kizalendo na kuliletea taifa medali. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa maendeleo ya michezo Tanzania Yusuf Singo wakati akiiaga na kuikabidhi bendera timu ya Tanzania itakayoshiriki michezo ya Afrika ambayo ina wachezaji 8 na viongozi 8.
Watanzania wana kiu kweli kweli ya ushindi. Kwa hiyo tutashukuru sana endapo mtakwenda kufanikiwa, na kama mjuavyo tutawapokea kwa wingi kweli mtakaporudi mmeshinda. Ushirikiano ni jambo la msingi sana na discipline ni jambo la msingi sana. Hatutegemei muende pale mkaanza mambo ya kutokuwa na nidhamu. Nidhamu ni muhimu sana. Lakini vile vile tunategemea wote mtarudi salama. Sidhani kama kuna atakayebaki Morocco. Manake na yenyewe imekuwa ni sifa hii mbovu, watu wanakwenda hawarudi nyakati nyingine. Sasa unakimbia nchi yako na kwenda kubaki Morocco, hatulitegemee hilo.
Naamini kwamba sisi kama wachezaji tutaenda kufanya kama mlivyotuagiza, tutajitahidi kwa viwango vyetu kama tulivyojiandaa hapo mwanzoni. Kwa hiyo naamini tutarudi na medali, na hilo tuna imani kubwa kwamba uwezekano ni mkubwa.
Shukrani za dhati nizipeleke kwa katibu mkuu wa TOC Philbert Bayi kwa kutoa tiketi ya mchezaji mmoja wa judo kwenda kushiriki, na nina imani ataweza kuleta medali kwa uwezo wa Mungu.
Huo katibu mkuu wa kamati ya Olympic Tanzania Philbert Bayi amefafanua sababu ya Tanzania kupeleka wanamichezo wanane ambao watano ni wanariadha na watatu wa judo na viongozi wanane katika michezo hiyo ambayo itafanyika Morocco kuanzia Ijumaa Agosti 16 hadi Agosti 30 mwaka huu.
Michezo hii inafanyika kila baada ya miaka 4, ndugu mkurugenzi na ndugu mgeni rasmi. Kwa hiyo kama inafanyika kwa muda huo, inabidi tujiandae katika hali halisi ya nchi yetu kifedha, kwa sababu wakati mwingine tunapoeleza vijana waanze mazoezi mapema na wafanye mazoezi alafu tukawaambia tukawarejista, wao ni yao ni kwamba tayari wanakwenda kwenye mashindano. Wanapokuja kupungua tunawavunja, pengine sema labda pengine tunathamini kwa mchezaji, tunawavunja moyo. Sasa nafikiri inabidi tujiandae kwa hayo. Bahati nzuri mimi nilikuwa nisafiri kama katibu mkuu, rais anaondoka kesho kutwa tuende naye kama utaratibu wa ANOCA na All African Games unaofanyika. Lakini baadaye kamati ya Olympic ikaona au mimi nikaona nisiende, basi nitoe tiketi yangu na vitu vingine kwa mchezaji yule manager na wachezaji wengine kutoka Zanzibar wa judo ili waende. Hii safari tulishaenda ili waweze kushiriki vizuri. Na nina imani wale wachezaji ambao nimetoa tiketi yangu, ninaomba sana ajitahidi apate medali, kwa sababu itatujenga na sisi wengine siku nyingine tuwe tunatoa tiketi kama hizi, hata kama tuna safari za lazima kwenda kule.
Ni Philbert Bayi huyo, katibu mkuu wa kamati ya Olympic Tanzania TOC. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe na huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Karibu kwa mara nyingine tena katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Rais wa zamani wa shirikisho la soka Tanzania Jamali Malinzi ameieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa hana uhakika na kiasi cha fedha anachodai, lakini amesema siku chache kabla ya kukamatwa kwake alikopesha TFF shilingi milioni 15. Amedai alikuwa akikopesha TFF fedha mara kwa mara, kwani wakati anaingia madarakani shirikisho hilo lilikuwa na hali ngumu ya kiuchumi, hali iliyosababisha madeni makubwa kutoka mamlaka ya mapato Tanzania TRA na kusababisha akaunti za shirikisho hilo kufungwa kila mara. Upendo Michael na undani wa taarifa.
Malinzi amedai hayo wakati akitoa utetezi wake mbele ya hakimu mkazi Maira Kasonde dhidi ya mashtaka yanayomkabili ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na utakatishaji wa fedha baada ya kukutwa na kesi ya kujibu. Akiongozwa na wakili wa utetezi Richard Rwenyongeza, amedai alikuwa akikopesha TFF fedha zake binafsi na alikuwa akifanya hivyo kupitia akaunti walioifungua kati yake na shirikisho hilo. Amedai kiasi hicho cha shilingi milioni 15 zilikuwa ni kwa ajili ya michezo ya kwanza ya kufuzu fainali za Afrika kati ya Tanzania na Lesotho. Amedai akiwa rais alihakikisha shughuli mbalimbali za timu zinakwenda hadi kushiriki michuano mbalimbali ya kimataifa, na ili kufanikisha hilo, mara nyingine alikuwa ikimlazimu kutumia fedha zake za mfukoni ili kuweza kuinusuru TFF, na hali ikiwa nzuri angerudisha, huku wakati mwingine akilazimika kukopa kwenye kamati tendaji na kwa watu binafsi. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni muhasibu wa TFF Nsiande Mwanga, Karani Flora Rauya na Celestine Mwesigwa. Baada ya yote hayo, kesi hiyo ikaahirishwa hadi Agosti 15 ya mwaka huu itakapokuja kwa ajili ya uamuzi wa kupokelewa kwa kielelezo cha nyaraka za taarifa ya madeni kati ya TFF na Malinzi ama la.
Zikiwa zimesalia siku chache kuzinduliwa kwa msimu mpya ligi kuu soka Tanzania bara, mashabiki wa soka mkoani Mwanza wenye wameendelea kushuhudia ubora na upungufu wa klabu zao, ambapo leo hii Pamba Sports Club imelazimisha sare ya mabao 2-2 Mbao FC katika mchezo wa kirafiki. Undani wa taarifa hiyo naye Innocent Alois.
Mchezo wa kirafiki kati ya Mbao FC inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Pamba inayoshiriki ligi daraja la kwanza, kila upande ukitesti mitambo iliyoisajili kwa msimu ujao. Hadi kipenga cha mwisho matokeo ni sare ya magoli 2-2, lakini hali ya mchezo kwa ujumla umetoa taswira tofauti kwa mashabiki wa klabu hizi.
Mbao ni timu nzuri, wamesajili vizuri, lakini wanatakiwa waongeze tu dirisha dogo, waongeze wachezaji bora ili mradi timu ifanye vizuri. Lakini wakisema watu waache hivi hivi kidogo kuna matatizo. Wale beki kidogo kuna mapungufu, wapige mipira vichwa. Sasa kama wakitafuta hata wawili au mmoja dirisha dogo kidogo timu inaweza ikasonga mbele, lakini wakichukulia poa tuache hivi hivi kidogo kuna tatizo.
Kikosi chetu cha Mbao FC ni kizuri zaidi na Pamba kidogo ni wazuri, sio wabaya, lakini nachoomba mimi Mbao waongeze juhudi katika safu ya ushambuliaji na defense, wakae makini.
Je, Jicho la mashabiki hawa limeona sawia na jicho la walimu wa timu hizi.
Hizi mechi manake uone tatizo lirekebishwe. Kwa hiyo tumeelewa tatizo. Defense imefunga magoli mawili clear. Kwa sababu defense na defense ile sema full back, haina center back. Kwa hiyo tumeliona na tunajua baada ya mechi ijayo, na mimi tukicheza mechi ijayo halitotokezea tatizo hilo kwa sababu tayari tumeliona tatizo.
Tumecheza na Alliance juzi, tumetoka sare. Leo tumecheza na wenzetu wa Mbao, tumetoka tena sare. Kwangu mimi inanipa moyo na nguvu kwamba kile ninachokiwekeza kwenye timu kinaendelea kuleta impact. Kwa kweli nimesema kabisa kwa vijana, unaona kabisa yale ambayo tunaelekeza wanafanyia kazi.
Huenda Pamba ikawa na kibarua kizito kuwania nafasi ya kucheza ligi kuu kupitia kundi B lililojaa timu vigogo, lakini kwa Mbao inayoshiriki ligi kuu huenda ikawa na kibarua maradufu kurejesha imani kwa mashabiki wake baada ya kuponea chupu chupu kushuka daraja msimu uliopita.
Mashabiki wote tunaomba watarajie mambo mazuri kutoka kwetu, tunaomba, tunahitaji support yao, sisi ndio ushindi wetu, kwani wakitusupport wao tunahitaji na imani tutafikia malengo yetu tuliojiwekea msimu huu.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Timu ya Biashara United kesho yenyewe itacheza mchezo wa kirafiki kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma dhidi ya Singida United katika kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka ya Tanzania bara. Kocha timu hiyo Amri Saidi amesema kwa sasa anaendelea kukijenga kikosi chake kuhakikisha msimu huu bila shaka United, biashara hii United itakuwa inafanya vizuri zaidi kama ambavyo yeye anataraji kuiona msimu huu ikilinganishwa na msimu uliopita.
Leo tumefanya maandalizi, kesho tuna mchezo wetu mwingine dhidi ya Singida United. Jana katika mchezo wa jana tulicheza game, lakini tulikuwa tuna mapungufu ambayo yamejionyesha katika game yetu ya jana. Nafikiri kwanza tunaweza tukasema kwamba bado wachezaji wangu hawajakuwa kamili kwa ajili ya game, lakini pia siwezi kutoa lawama sana kwa sababu hata mechi nilizozicheza karibuni tatu za nyuma zilikuwa za mfululizo, kwa hiyo wachezaji wangu wakawa wamekosa muda, lakini kwa sababu niko kwenye maandalizi, mimi nasema walicheza game nzuri, lakini walikuwa wanaonekana hatuna nguvu, lakini pia hata speed. Kwa hiyo leo tulijaribu kufanya training hapa kuhakikisha kwamba kwanza tunaondoa uchovu, lakini pia kuwaweka vizuri wachezaji kiakili na pia kuongeza speed. Kwa hiyo kesho tunacheza game nyingine tena dhidi ya Singida, game ambayo tunataka tuone je, tunabadilika vipi katika yale mapungufu ambayo yamejitokeza jana na kuweza kupoteza mchezo wetu kwa kufungwa goli moja. Je, game yetu ya Singida tunakwenda kuicheza katika hali vipi, hali gani ambayo tunabidi tuangalie baada ya leo kufanya training na kurekebisha makosa machache yaliyojitokeza katika mchezo wa jana.
Mabondia kutoka Arusha wametamba katika mapambano ya ngumi za kulipwa ambayo yamefanyika usiku wa kuamkia leo kwenye ukumbi wa Camelot huko Arusha. Kwa mujibu wa waandaaji wa ngumi hizo, mapambano hayo yamelenga kuandaa mabondia wa ngumi za kulipwa na za ridhaa kujiwekea rekodi nzuri kwa ajili ya kupata mapambano zaidi. Ramadhani Mvungi anakuja na maelezo ya kina.
Mapambano matatu ya ngumi za kulipwa yamepigwa na kushuhudia mabondia Shaban Ali SMG akimchakaza kwa KO bondia Simon Buhura kutoka Tanga ndani ya sekunde 46 tangu kuanza kwa mpambano huo. Mpambano mwingine ni wa bondia Gothard Haule akimchakaza bondia Robert Asenga kwa alama 38 kwa 29, huku bondia Ramadhan Rajab akichapwa kwa pointi 27 kwa 26 kutoka kwa bondia maarufu Alibaba Tarimo.
Nimefanya mazoezi vizuri kwa chini ya usimamizi wa Mark Nyatika, ndo kocha wangu mkuu, ndo amesaidia kufikia hapa. Na ni mazoezi yamekuwa ni makali, ndio maana imekuwa hivyo. Matarajio yangu je kushindana nani mkanda mikubwa mikubwa nani ya Afrika.
Ndoto yetu kubwa ni kujaribu kutengeneza rekodi nzuri kwamba kwanza ili tuweze kufikia malengo yetu makubwa ambayo ni ubingwa wa taifa, then ubingwa wa Afrika.
Kwa hiyo akiwa na nidhamu ya mazoezi, akiwa na nidhamu ya maisha yake kwa ujumla, akiheshimu maelekezo ya viongozi wake, atafika mbali sana.
Jumla ya mapambano 6 yamepigwa na kati ya hayo ya kulipwa ni matatu na ya ridhaa mawili. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Nayo timu ya Ruvu Shooting ipo kwenye maandalizi makali kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, ikitambia usajili mzuri ambao wameufanya.
Haji pia mechi kadhaa za kirafiki, na mechi ya mwisho kabisa ya kirafiki tutaicheza siku ya tarehe 20 kati ya Uhuru au Azam Complex, na hii mechi tutacheza na Namungo FC, na wao wanahitaji waje wachote maujuzi kutoka Ruvu Shooting. Kwa hiyo kwa ujumla kikosi chetu ni imara, Kiko vizuri. Katika wachezaji 28 tuliowasajili msimu huu, wachezaji 11 ni wachezaji wapya kabisa, hatukuwa nao msimu uliomalizika. Kwa hiyo huo unaongeza uimara na namna ambavyo tumejizatiti katika kuhakikisha kwamba msimu huu Papasa Squared iheshimike tofauti pengine na msimu uliomalizika. Watu wengi wameuliza mtaenda na falsafa ipi? Sisi tumewaeleza kwamba Papasa Squared tutaenda nayo msimu huu kwa sababu msimu uliomalizika ilionekana kama haikufanya kazi, watu wakabeza beza hivi, na kwa kuwa sasa tumejiimarisha na tumejiweka vizuri zaidi, sasa Papasa Squared inakuja kufanya kazi yake kikamilifu.
Mimi naitwa Fatma Abdallah Chikawe, asante na usiku mwema.